Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Rasailun min alqur'ani alkarim, risala kutoka katika Qur'ani tukufu. Leo kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala tutaangalia risala moja, nayo ni katika kauli ya Allah jalla jalaluhu aliposema, balil insanu ala nafsihi basira, bali kila mwanadamu ni mjuzi juu ya nafsi yake. Watu wanaweza wakakusifia sana na wakasema vitu vingi kuhusu wewe, lakini hiyo haitakunufaisha maadamu tu wamezungumza kitu ambacho wewe huna. Kumbuka kauli ya Allah, balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu nafsi yake ndiyo mjuzi. Unaweza kuwa ni mwanafunzi wakasema mashallah unasoma sana. Usighurike na maneno yao, angalia, je, nafsi yako wewe kweli ni msomaji? Unaweza ukawa ni mtu una kipato, watu wakasema jamaa anatoa sana, jamaa ana pesa sana. Angalia nafsi yako, je, kweli kilichozungumzwa kipo ndani yako? Usidanganyike. Kadhalika hata kama wakijaribu kuzungumza mambo mabaya kuhusu wewe, hiyo haitaweza kukudhuru chochote maadamu wamezungumza kitu ambacho hakipo katika nafsi yako. Balil insanu ala nafsihi basira. Tusisahau kwamba mwanadamu hata awe mwema kiasi gani hawezi kukosa maadui, kwa sababu mitume wa Allah salawatullahi wasalamuhu alaihim walikuwa wanafikisha ujumbe mzuri kwa watu na wakawa na maadui. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na maadui na mitume wote walikuwa na maadui. Kadhalika mtu hata awe muovu kiasi gani hawezi kukosa watu wa kumpenda. Firaun alayhi laana, Namrud alayhi laana, walikuwa na watu wanaowapenda, na wao ni katika waasi wakubwa, ni katika watu ambao wamefanya madhambi makubwa, lakini pamoja na hivyo walikuwa na watu wanaowapenda. Siku moja Mutarrif ibn Abdullah aliulizwa na Imam Malik, madha yaqulu nnasu anni? Imam Malik anamuuliza Mutarrif, watu wanazungumza nini kuhusu mimi? Wewe unatoka huko nje unawasikia wanasemaje kuhusu mimi? Mutarrif akamjibu akasema, amma as-sadiqu fayuthni alayka, rafiki anakusifia mazuri, wa amma al-adu fayaqa'u fika, ama adui anakusema vibaya. Akasema, ma zala an-nasu kadhalik, hivi watu bado hawajaacha kuwa hivyo. Lakin na'udhu billahi min ittifaqi al-alsinati kulliha, tunajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndimi zao zisije zikaafikiana. Zikaafikiana kivipi? Watu wote wakanisema vizuri. Na hiki ni kitu ambacho mwanadamu anatakiwa aende hadhari nacho. Ukiona watu wote wanakusifia, basi ujue kuna tatizo. Amejikinga na Allah, watu wote wasije wakamsifia akahadaika na akadanganyika kutokana na sifa zao. Kadhalika amejikinga ndimi zao zisije zikaafikiana, wote wakamsema vibaya, ikawa ndani yake kuna kitu katika kile ambacho amesemwa. Balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anayejua nafsi yake. Mara nyingi wanakuja watu kutaka kumpamba mtu na Ibilisi anawasaidia kusema anta kadha, uko hivi, we mashallah, unajitolea. Yale maneno yao yasikubebe kujiona kwamba wewe ni mtu tofauti. Kumbuka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu nafsi yake mwenyewe ndo anaijua. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.